Hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Hapa ndipo lango la mbinguni. Ndio maana nilikwambia asubuhi kwamba unatakiwa ujue kwa nini umekuja hapa, kwa nini umekuja, kwa nini ukuenda kule, kwa nini umeyaona hapa. Bado tu hujajua kuwa mahali hapa ni sehemu gani. Sawa, pengine unaweza ukawa unaona mapungufu, lakini bado ni baba yako, kabidhiwa mamlaka. Pengine hujafikia umri wa kutajirishwa, bado ni mchanga, anaogopa utatawanya, kwa sababu anakujua, maana ndiye amekuzaa, anaujua moyo wako, anajua udhaifu wako, na ana mpango na wewe, anajua wewe unatakiwa uwe nani. Kwa hiyo usimlaumu kwa sababu sasa hivi pengine uchumi wako, yeye anajua kila kitu, anakutengeneza. Usilaumu wakati wa kuandaliwa. Kila kitu kitabadilika, hela utakuwa nazo, kwanza uwe na Mungu.
Yakobo hakupewa hela, aliambiwa baraka.
Yule sina wewe itakuwa kwako. Sasa hivi unaweza ukawa unateseka sasa hivi, lakini usifikiri utakuwa hivyo. Yatunze haya, yatakusaidia baadaye, utaushuhudia na wengine. Mimi situmikii hewa na situmikii Mungu nisiyemjua. Na mimi sio kwamba nimeitwa kwenye kutumika, pengine nilikuwa mgonjwa nikaombewa, au pengine niliokoka kwenye mkutano fulani nikawa hapo kwenye hiyo kanisa nikawa mshirika. Hapana, mimi nimeanza hata wito huu, hata sijaanza kwenda kanisani, na nimeanza huduma sijaanza hata kwenda kanisani. Kuna watu waliozaliwa kwao. I'm born for. Najua pia changamoto zangu.